Yaani Bwana Yesu asifiwe. Anapokujibu hivi, asante kwa ushirikiano. Amekataa kushusha kwa sababu yeye ni mzazi wake. Tunajua ingawa tumewaomba kwamba ninyi ni watoto wenzetu siku ya leo. Maana yake hajapatia, amekosea. Kwa hiyo bado tunahitaji jibu. Wakati anaandika hicho kitabu alikuwa wapi? Sawa, tumeona kwamba anaitwa Lawi. Ehe, alikiandika akiwa wapi wakati huo? Hiyo ndio swali kwa kanisa. Alafu wamama mnaniangusha wamama. Kwa wamama hatusomi Biblia, tuko busy na vikoba eti. Haya, leo tunawapa zawadi watoto.
Dada Linda.
Sada. Aliandika alipokuwa Yerusalemu.
Swali jingine. Nabii mpole kuliko wote anaitwa nani?
Haleluya. Nabii mkubwa alikuwa ni Isaya.
Nabii mpole. Msaada.
Musa.
Swali jingine. Baada ya Musa kufa, nani aliongoza?
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Musa kufariki aliongoza Haruni.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja swali jingine. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini kuna mwanafunzi mmoja alimuita yeye mwenyewe, anaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alimuita mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa ni Mathayo.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuuliza swali jingine. Wanafunzi 12 wa Yesu walitokea nchi moja, lakini mwanafunzi mwingine alitokea nchi gani? Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanafunzi mmoja alitokea nchi ya Uyahudi.
Tumpongeze. Naenda kutaja swali jingine. Jina Luka lilitajwa mara ngapi katika Agano Jipya? Mariamu. Kaka Mozi. Mama Neema, wewe unahisi ni ametajwa mara ngapi?
Mara tatu.
Pigeni makofi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joy Kamugisha.
Wow.
Mama yake Yohana anaitwa nani?
Jamani, mama yake Yohana anaitwa nani? Waliokuwepo Bible study, mama yake Yohana anaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yake Yohana anaitwa Elizabeth.
Amen.
Yohana anaitwa nani? Tutaje watumishi wa Mungu. Hamisi huko amenyosha mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Babake Yohana alikuwa anaitwa Zakaria.
Asante. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Colin, nimekuja kwa kutaja kwa majina hapa nimekuja kusema maswali. Kuuliza maswali. Musa aliandika vitabu vingapi? Musa aliandika vitabu vingapi? Asante kwa ushirikiano.
Bwana Yesu asifiwe. Musa aliandika vitabu vitano.
Amen. Vitabu.
Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu na Mambo ya Walawi.
Amen.
Amen. Kati ya Yohana Mbatizaji na Yesu, yupi alikuwa wa kwanza kuzaliwa? Kati ya Yohana Mbatizaji na Yesu, yupi alikuwa wa kwanza kuzaliwa?
Mariamu.
Amen. Waliachana kwa miezi mingapi?
Safi kabisa. Wape salvation wajibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu. Waliachana kwa miezi 6.
Amen.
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 Kuna makabila mangapi? Kuna makabila mangapi Israeli?
Mpe Joy huku.
Haleluya.
Amen.
Kuna makabila 12.
Amen.
Amen.
Yakobo alikuwa na wake wangapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alikuwa na wake wawili.
Amen. Wataje. Kaka Alex. Mariamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najaribu Lea na Raheli.
Amen.
Wajakazi wake.
Zilpa.
Wow.
Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Michael Charles Zakayo. Natoa maswali. Yakobo ni mtoto wa nani?
Huyo amejibu sana, wapewe wengine. Hilo swali jepesi sana. Pe mama Meki. Wapi? Kule nyuma. Eh, safi kabisa. Namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo ni nani? Mtoto wa Isaka.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elia Isaac, naenda kuuliza maswali. Mamajusi ni watu gani?
Jamani, mamajusi ni watu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi hapa najaribu. Mamajusi kwa mimi ninavyoelewa ni wasoma nyota.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumekamatika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamejibu jamani? Zawadi tumpe yule kaka amejibu maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni watoto, asanteni. Basi tunaweza tukarejea katika nafasi zetu. Mungu awabariki.